Ikiwa leo ni Jumanne Novemba 7, 2023, habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Simba imetangaza rasmi kuvunja mkataba kwa kocha mkuu Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho pamoja na kocha wa viungo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, klabu ya Simba imeandika hivi na nukuu hapa: klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Cornel Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Codena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Taarifa hii imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula. Mwisho wa kunukuu. Tukumbuke kwamba kocha Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho tangu aingie katika klabu ya Simba ameweza kuiongoza vyema kabisa, na tukishuhudia katika michezo iliyopita aliweza kuongoza mechi 6 bila hata kufungwa, tukiachana na ile mechi ya siku ya Jumapili ambapo alichezea kichapo cha mabao 5-1 dhidi ya Yanga katika Kariakoo Derby, ambapo mechi hiyo ilipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tangu msimu huu uanze alikuwa akiongoza vizuri kabisa ligi, ambapo alikuwa akiongoza kwa pointi nyingi japo alikuwa na mabao machache, kwa hiyo akawa anapishana kidogo na klabu ya Jangwani Young Africans. Kwa hiyo leo hii alikuwa huyo anapanda, kesho anashuka, kulingana kwamba Yanga alikuwa amejidhatiti, ambapo alikuwa akifunga anafunga mabao mengi kweli kweli, na tumeshuhudia ikiwa imara, japokuwa Simba nayo imekuwa imara kabisa. Licha ya hayo yote kutokea, lakini pia tumeshuhudia alifanya vizuri katika michuano ya African Football League japo alishindwa kuendelea mbele. Tulishuhudia katika mchezo wa Benjamin Mkapa pale ambapo alikutana pamoja na Al Ahly. Hawa ni Waarabu huko kutoka Misri, ambapo alicheza vyema. Mwisho wa siku matokeo yakatoka draw ya 2-2, lakini licha ya hapo walipoenda kule Misri napo wakatoka 1-1. Ndipo kulingana na kanuni za michuano yao ni kwamba bao la ugenini lina nguvu zaidi, na ndio maana pia wakawa wameshindwa kuendelea mbele. Lakini pia hakutoka kinyonge, na maanisha kuwa amejidhatiti vizuri kabisa. Lakini licha ya yote tumeshuhudia amefanya mambo mazuri mwanzoni mwa ligi, aliongoza vyema kabisa, japo huko mwishoni mambo yakawa ameenda kombo baada ya kuchezea kichapo cha mabao 5-1 dhidi ya klabu ya Young Africans. Hadi kufikia hapa sina la ziada, langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Sportika Online TV. Lakini pia nikusihi kuendelea kutufuatilia YouTube channel yetu ya Sportika Online TV. Na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwamba umefanya hivyo umetisha kinoma noma.